Assalamu alaikum, mambo zenu, kwa majina naitwa Rukia Laltia na karibuni sana katika chaneli yangu. Katika recipe yetu ya leo ningependa kuwafunza jinsi ya kupika mini pizza kwa kutumia mbinu mbili, kwa kutumia oven na bila oven. Moja kwa moja tutaanza kutengeneza donge letu la pizza. Tutaweka vikombe viwili vya unga wa ngano, chumvi kiasi, hamira paketi moja ambao ni sawa na kijiko kimoja chakula, sukari vijiko viwili, mafuta vijiko viwili na mwisho nitaweka kikombe kimoja cha maziwa. Maziwa yasiwe moto sana, yawe vuguvugu kiasi. Utaweka kidogo kidogo huku ukichanganya mpaka upate donge lako, na utalikanda donge lako mpaka liwe laini. Likishakuwa laini, utalipaka mafuta na utaweka katika lile bakuli ulilokandia na utawacha donge lako lifure. Huku donge letu likiumuka, tutaanza kutayarisha matayarisho ya vitu ambavyo tutakavyoweka juu ya pizza. Mimi nitatumia samaki wa kamba pamoja na samaki wa tuna, ama unaweza kutumia kuku ama ni sausage ama pia ni mboga mboga, yani vegetables. Nitaanza kuweka kamba wangu katika pan, nitaweka chumvi, nitaweka paprika, pilipili manga, kitunguu saumu cha unga kiasi pamoja na ndimu. Nimetumia tu ndimu ya chupa, ikiwa utakuwa na freshi itakuwa ni bora zaidi. Changanya vizuri, alafu wacha kamba wako wapikike mpaka wakauke kabisa. Wakishakauka utaweka katika bakuli lako. Kisha pia tutapika samaki wetu wa tuna. Nimetumia tuna wa mkebe mmoja. Nitatumia spices zile zile ambazo nimetumia katika samaki wangu wa kamba, lakini hapa nitaongeza curry powder. Changanya vizuri na pika tuna wako mpaka akauke kabisa. Akishakauka utaweka katika bakuli. Na baada ya jisaji moja ama masaa mawili, itategemea na hamira yako. Unga wangu uko tayari, nitauchanganya vizuri alafu nitaugawa kwa madonge mawili. Chukua donge moja baada lingine, lisukume, na kwa kutumia kata kama hii. Ikiwa hauna kata, unaweza kutumia glasi kushepu pizza zako kama hivyo unavyoona katika video. Ukishamaliza kuzikata utazifunika kama dakika 10 ili zipate kuumuka. Kwa kutumia uma utazifinya kama hivyo, yani utatoa matundu alafu utapaka sosi. Sosi hii ya pizza iko tayari katika channel yangu, nitawawekea link ili mpate kuangalia recipe hizi. Alafu utapaka sosi yako na nitaweka fillings tofauti, nitamix, zingine nitaweka kamba, zingine nitaweka tuna, zingine nitaweka vegetables pamoja na goat cheese, na nitaongeza na vegetables kama pilipili boga pamoja na matunda ya zaituni, yani olive oil, na mwisho nitamwagilia cheese ya mozzarella. Alafu nitaoka katika oven kwa moto wa 180 ama moto wa 170 kwa dakika 10. Na kwa wale ambao hawatakuwa na jiko la oven, unaweza fanya mbinu hii. Utachukua tu pani yako na utazipika pizza zako dakika 3 hivi mpaka zipate rangi kama hii ya golden brown kiasi, na utaweka sosi yako pamoja na zile filling zako, ikiwa ni kamba, ikiwa ni vegetables, na utafunika kwa moto mdogo sana wa chini ili pizza zisipate kushika chini. Zikishakuwa tayari na cheese yako kimelt, utazitoa na utaweka katika sahani, na huku pia pizza zetu za oven ziko tayari na andaa katika sahani. Jamani, kama unavyoona pizza zetu ziko na rangi nzuri, zimeiva vizuri jamani. Nitakata pizza moja ili mpate kuona jinsi zilivyoiva ndani. Mashallah, mashallah, hizi pizza zilikuwa tamu jamanini, na ni lazima mujaribu hii recipe, na I hope mmependa recipe yangu, na ikiwa mmependa msisahau kulike. Mkilike video zangu inakuza ukuaji wa channel yangu, na msisahau kusubscribe na kushare na kunifollow katika social media zangu zote, kote natumia Rukia Laltia, na kwaherini, bye bye.